Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatullahi ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'du. Watukufu ndugu zangu, nashukuru kwa kupata fursa hii. Leo tunawatangazia mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 kutakuwa na debate kubwa kama ambavyo msemaji wetu ameeleza na amechanganua kwa upana sana. Mimi nimefurahi sana kwa fursa hii. Napenda kukushauri wewe ambaye unanitazama sasa hii usije ukakosa kuhudhuria siku hiyo. Hii debate ina faida kubwa sana. Kumbuka kuwa debate kubwa iliyofanyika ile kule Ukonga katika kanisa la Wasabato, baada ya ile debate watu wengi sana walisilimu. Kwa hiyo inshallah michango yenu ni muhimu sana kwenye hili. Sitaki kuongea mengi sana, lakini michango yenu ni muhimu sana sana. Ni kuhudhuria kwanza ile siku ya Jumapili mapema kabisa na kufuatilia debate hii. Na wale walioko mbali inshallah tunakuombeni kwa ridhaa zenu na kwa hisani zenu muweze kuchangia kama ambavyo mlituwezesha katika ile debate ya kwanza tuliifanya kwa ufanisi mzuri, basi inshallah tushirikiane pia katika debate hii, kwa sababu leo hii Waislamu katika mitaani, katika ngazi ya chini kabisa, Waislamu leo hawajui kutofautisha sikukuu hii ya Waislamu ama hii sikukuu sio ya Waislamu. Yaani Waislamu wanaona kila sikukuu wao ni sawa tu. Tena kuna msamiati umeanzishwa sasa hivi mbaya kabisa. Wanasema oh, tunashirikiana, tunaungana na wafanyakazi wenzetu au wanafunzi wenzetu au ujirani mwema, kiasi kwamba watu wanashirikiana mpaka katika kusherekea hizi sikukuu. Ndugu zangu, asikudanganye mtu. Sikukuu yoyote ni ibada. Ndio maana sisi siku ya Idi kuna utaratibu kabla ya Idi, kabla ya sikukuu ya mfungo tatu, kabla ya wiki moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule anayependa kushiriki kuchinja ile siku, basi kabla wiki moja asikate kucha. Umeona? Siku yenyewe ni ya sikukuu. Haya, kukata kucha kuna uhusiano na nini? Hii ni ibada. Kwa hiyo ina mpangilio, ina utaratibu kabisa. Usikate kucha. Haya, ikifika ile siku ya Idi asubuhi, tunaambiwa ni vizuri mtu anapoondoka kwenye kwenda kuswali Idi al-Adha, basi asitie mdomoni chochote, asile chochote. Baada ya kuswali ndio akirudi ndio ale. Ibada hiyo ina utaratibu. Eid al-Fitr unaambiwa ukitoka alfajiri vizuri ule kwanza, alafu ndio uende kwenye uwanja wa Idi. Alafu ni sikukuu lakini ina swala yake, swalatul Eid. Kwa hiyo hata hao wanaosherehekea Pasaka ambayo ndio mada yetu tutakaojadili. Mada itakuwa je, nini ukweli kuhusu Pasaka? Hiyo tutatoa uchambuzi wa hali ya juu sana. Na wahadhiri wenu tumejipanga vizuri juu ya hilo. Yaani tutachambua Pasaka nini ukweli wake, ili Waislamu pengine iwe ndio mwisho kudandia sikukuu tu ili mradi kwa sababu ya ujirani au kwa sababu ya wafanyakazi. Jamani, ujirani haujakataliwa kwenye Qur'ani. Allah anasema katika Qur'ani, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum an tuqsitu au an tubarruhum au tuqsitu alayhim. Mwenyezi Mungu hakuzuilieni nyinyi Waislamu kushirikiana na majirani zenu ambao kwamba hawakufanyieni uadui, japo si Waislamu lakini hawakufanyieni uadui wa waziwazi, hawakutoeni katika majumba yenu. Mungu hajakuzuieni kuishi nao kwa wema, kuwafanyia uadilifu na kuwafanyia wema. Kwa hiyo ujirani uko pale pale, lakini ibaki kila mtu lakum dinukum waliya dini. Ikifika dini yao na sikukuu yao iwahusu wao, na dini yetu na sikukuu yetu ituhusu sisi. Hatuna sababu ya kuchanganyika katika ushirikiano na ibada ya sikukuu. Kwa hiyo ndio maana maudhui haya yamekuja karibu na Pasaka na mjadala unahusu mada Pasaka. Je, nini ukweli juu ya Pasaka? Kwa hiyo wale wainjilisti wataeleza kwa kadiri ya uwezo wao, lakini pia na wahadhiri wenu watawaeleza kwa kadiri ya uwezo wao na ubobezi walionao katika Biblia na Qur'ani. Kwa hiyo tusikose katika hilo. Mimi naitwa Rashid Pilingu. Inshallah Mungu akinijalia nitakuwepo katika hiyo, na wewe usije ukakosa. Bandeko na ngai mizlima na mboka nyoso mokolo oyo ekozala likambo emunene na kati ya Dar es Salaam mokolo ya le 13 sanza ya misatu 2022 ans. Mokolo oyo tokozala na likambo ya débat na ba chrétien. Mokolo oyo eza mokolo ya malamu kitoko makasi. Nasepeli mingi kopesa mokolo oyo. Nasengi Nzambe na ngolu na ye tokozala mokolo oyo insha Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hii siku, tuchangie kwa sababu ya hii siku. Namba hapa nitairudia, walioko nje ya Tanzania, alama ya kujumlisha 255 74 79 27.
378. Plus 255 74 79 27 378. Hiyo michango yetu itatufikia moja kwa moja na jina litatoa uwakta. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum.
Sijui tuko na shemeji kama wewe.
Abshir.